Vision na washirika wengine imezindua siku 16 za hamasisho dhidi ya unyanyasaji wa jinsia eneo la Elangata Enterit, kaunti ndogo ya Narok Kusini. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, hakimu mkuu katika mahakama ya sheria ya Narok, Hezron Nyamberi, amesema mwezi wa Novemba ni wa kujenga uhamasishaji na kukuza haki za mtoto. Tupate maelezo zaidi katika mseto wa taarifa.
Idara ya Jinsia nchini imeshirikiana na shirika la Amref Health Africa, World Vision na washirika wengine ili kukomesha aina zote za unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya watoto na wanawake katika kaunti ya Narok. Akizungumza wakati wa hafla iliyoandaliwa na serikali ya kaunti, hakimu mkuu wa mahakama ya sheria ya Narok Hezron Nyamberi alisema kuwa Novemba ni mwezi wa huduma ya watoto na wametenga zaidi ya faili 100 zinazohusu watoto na maafisa mbalimbali wa mahakama ili kesi zao zisikilizwe.
Purposes of holding our National Service Children's Service Month, we started by holding Children's CUC. We agreed as stakeholders that we have it here, and we have been so successful. I will say that all the stakeholders, together with our partners, we were here with the probation, the children department, the county commissioners were here, and we are so grateful that the event has become a success.
Licha ya mashirika mbalimbali ya serikali na yasiyo ya kiserikali kuendelea mapambano dhidi ya ukeketaji na ndoa za mapema katika kaunti ya Pokot Magharibi, umaskini, ukame na wizi wa mifugo umeendelea kuchangia ongezeko la ndoa za mapema. Hata hivyo, shirika la maendeleo la Umoja ambalo linapigania maslahi ya watoto limeitaka serikali kutengeneza mbinu mbadala zitakazowasaidia wenyeji kupata kipato.
Solutions ya hii vitu yote lazima itoke kwa wenyeji, si watu kutoka nje, na tumeona kwamba imeproduce results, kwa sababu ukiangalia saa hizi kuna mahali ambapo tumeenda na community immediately wamepeleka watoto zaidi ya 100 shule.
Na katika kaunti ya Kirinyaga, gavana wa kaunti hiyo Anne Waiguru ameorodhesha mafanikio mbalimbali yaliyofanywa na serikali yake katika kuendeleza kaunti na kuinua maisha ya watu. Akitoa hotuba yake katika bunge la kaunti ya Kirinyaga siku ya Alhamisi, Waiguru alisema ndoto yake ya Mountain Cities Blueprint ilikuwa inatimia na kwamba kaunti imekuwa katika nyanja zote.
To streamline operationalization and improve service delivery in our lands department, we have established a GIS lab at the county headquarters where we will be digitalizing all the land records. This will eliminate fraud and land grabbing of public land.
Na hatimaye, mchungaji Bi Dorcas Rigathi asubuhi ya leo aliongoza wanafunzi wa chuo kikuu cha Bomet katika zoezi la upandaji miti katika lengo linaloendelea la miti bilioni 15 kufikia mwaka wa 2032 lililowekwa na Rais William Ruto. Akizungumza wakati wa zoezi la kupanda miti 10,000, mchungaji Dorcas alisema ni njia mojawapo ya kupunguza mabadiliko ya hali ya hewa kwa siku zijazo.
But what I know is that God has given us wonderful children. You are very intelligent and you are the drivers of the economy of this country. This country is waiting for you.
Ebi Kadenyi, Runinga Look Up.